HIGUIGUEN MEDIA, burudani kwa wote.
Karibu kwenye uwanja wa Young Boys kuja kushuhudia mechi ya kibabe, mechi ya daraja la pili bana. Hapa ni Higuain Cup na mimi ni J4G ikiwa na HIGUAIN MEDIA. Kama unavyoona waamuzi wapo na tayari wamejipanga vizuri, wanakwenda kuanzisha, bila kusahau wachezaji wanaingia za timu zote mbili, ikiwa ni S3 City dhidi ya G3 Sport wanakuja kuchuana leo kwenye uwanja wa Young Boys, mechi ya kibabe zaidi, mechi ya urafiki. Kama unavyoona wachezaji, ukiona jezi ya blue ujue hii hapo ni C3 City, na ukiona jezi ya Malkia wa Ubembe basi ujue hii hapo ni jezi ya G3 Sport. Tayari inakuja kuonesha kuwa wageni ni hawa C3 City, na salamu zinaanza kama kawaida, heshima na nidhamu ya kabumbu miguu, lazima salamu zianze, na baada ya wageni kumaliza wanakwenda. Pia kuna tatizo kidogo, changamoto imetokea, goalkeeper jezi yake imetakuana kidogo na jezi ya timu ya C3 City, ikabidi waweze kumwambia haongeze kitu cha juu kupata utofauti kidogo na wenzake bana. Baki hapo ushuhudie dakika 90. Hii hapa ni HIGUAIN MEDIA, mimi ni J4G, hii ni HIGUAIN Cup. Dakika 45 za kipindi cha kwanza. Hii hapa ni HIGUAIN Cup na nakuletea matangazo moja kwa moja live kutoka kwenye uwanja wa Young Boys. Hii hapa ni HIGUAIN MEDIA, mimi ni J4G Juma Rujo. Tunakuja kushuhudia mechi ya kibabe kati ya timu hizi mbili. Tunakuja kushuhudia mechi ya kibabe kati ya G3 dhidi ya C3 City. Pandisha mali, cheza vizuri, ikataliwa kabumbu ile, piga ndefu, ngaja za kupenya, safirisha, cheza vizuri wa kichwa, pandisha, tia kama mbele, tukimbizane brother, mnimbie nje tajiri, lakini wa kwanza ni beki wa G3 City na kutikisa kabumbu na kutoka nje. Mali natazama nje, ni kabumbu ya kurushwa, faida kwa timu ya C3 City. Ameanza kurusha haraka haraka, anaangalia aanze na nani, cheza vizuri,
Ndio maana mimi nabebanaga naye sana baba.
anaangalia kule tayari katika lango, cheza vizuri kumtafuta De Pavo, lakini mali imekuwa ni ngumu kupita. Hatari tayari ameshafika uzi nambari 12 mgongoni, cheza kabumbu, mali imezama nje tayari. Uzi nambari 2 mgongoni ameshafika kwenda kurusha mali haraka, cheza vizuri, cheza nambari 12, breki kizito, rusha mali katikati, tikisa kwa kichwa brother, mali imekubali, piga ndefu sana kumtafuta nahodha, kabumbu imefika ndefu hiyo, lakini kabumbu imetembea zaidi ya mchezaji, moja kwa moja imetoka, imekuwa ni kabumbu ya kurushwa kwa faida ya timu ya C3 City. Cheza vizuri haraka haraka na kabumbu, tuliza kifua, koto zimelala, safirisha mali, cheza vizuri, Stani rudishe mali, Stani katuliza kabumbu, kapoteza mali, hatari. Uzi nambari 7, pandisha kabumbu kule, tuma barua imefika, jaribu kutuma njiwa, mali imezama nje, inakuwa ni goal kick. Kabumbu ya kwanza nyuma, nafasi ambayo Stani ya kuchezea makosa mazambi, alishindwa kutuliza mali vizuri na kutumia akili, kapoteza mali na kuleta madhara. Cheza katikati Tabavo, lakini kawa ni ngumu kupenya. Cheza akatuliza vizuri, toa pesi kwa nahodha, mali imefika, pandisha kabumbu mbele kumtafuta, yuko vizuri, hatari, Bavo, mali imegonga na kutoka nje.
Inakuwa ni goal kick. Nafasi nzuri ambao Bavo amesafirisha, lakini kabumbu imeenda kugonga nguzo na kutoka nje. Kabumbu inaendelea mpaka sasa, dakika 10 imekatika, bado ni 0-0 timu zote mbili, hakuna ambacho tikisa nyavu. Cheza vizuri, mali imekataliwa, njia za kupita za mazambi. Mwalimu anasema kuwa ni free kick. Rusha haraka haraka, faida kwa timu ya C3 City. Bado nao mali, njia za kupenya, mali imezama nje, ni kabumbu ya kurushwa. Cheza vizuri, lakini kisiki kizito kimetikisa kabumbu. Jezi ya kijani kama nilivyokuambia, hii hapo ndio G3 Sport. Cheza vizuri, mali imefika, lakini line 1 mwenda pole anasema kuwa ni offside kwa tafsiri yake. Cheza vizuri Stani, kampa kampa tena, karusha kabumbu. Cheza vizuri, safirisha mali katikati, cheza mshike mshike, pima maji kwa mazito, pandisha mali ile, mali imefika vizuri kwa Dube. Sasa ndivyo sivyo, imechukua kwenye kabumbu, amekwenda chini. Faida kwa G3 Sport nao kabumbu. Cheza vizuri, safirisha mali, wa kwanza kufika, tikisa kichwa, lakini tayari ni offside. Tafsiri ya line 2
Tulia kwanza na mpira, tulia tu. Ungetulia kwa na mpira tu. Ulitaka pupa ile mpira. Tafuta tumikisha pupa, ona tulia kwanza.
ni goal kick. Tuliza kifua vizuri, piga kule ndefu, hatari katika lango la C3 City. Piga ndefu, tukimbizane, kutana na Stani Bakora. Mali imekuwa ngumu, rudisha vizuri, kampa kampa tena, piga ndefu, cheza kati, mali imezama nje. Moja kwa moja inakuwa ni kabumbu ya kurushwa kwa faida ya timu ya
Lelo muchimba chimba bili.
cheza vizuri, cheza kabumbu mbele kule, Bavo tukimbizane, mali imetembea sana, bado naishi.
Obelo sana. Oh eh. I.
Angalia njia za kucheza kule, bado Jetro nao mali, rudisha, piga ndefu sana kule, hatari katika lango la C3 City, lakini wote wamezubaa, mali imepita.
I.
Cheza vizuri, hatari, tafuta pande zote hizi, cheza ndivyo sivyo, rudisha mali vizuri, angalia njia za kusafirisha mali kule, piga pesi kijiko, imefika lakini kutoa wamaliziaji na kuwa ndivyo sivyo, bado mali inaishi.
Sasa
Subiri tuone,
lelo mwa walo mpira tashilubilo mpira.
ni kona,
Salubilo.
inaweza kuwa ni kona ya tatu ya mchezo hii hapa.
Mbele jo mpira watangu pikwa na so osantu ichangana nto.
Ni kona wanakwenda piga ya tatu, G3 Sport pandisha vizuri kona, cheza ndivyo sivyo, Amepichana gari la mshahara.
Yi. Ali. Atachangiwa.
Cheza vizuri. Safirisha kabumbu kwa nahodha huyu nambari 10. Bado ipo vizuri akicheza madhambi. Mwamuzi anamuita, anampa ushauri, ambaye brother, tumia akili, usitumie nguvu. Nafasi nzuri ambayo waipata ni free kick. Kipenga kinalia, pandisha kabumbu. Kisiki kizito amekutana nacho. Mali imerudi kati kati ya uwanja. Cheza ndivyo sivyo, pandisha kabumbu kule. Golikipa anachukua kiurahisi zaidi na kuwaza mbele. Cheza vizuri. Mwamuzi anasema kuwa ni offside. Line 2
Ndapole wala.
ipo vizuri, anasema ni offside. Pandisha mali vizuri, lakini bado jezi ya Vere ambao ni wachezaji hawa wa Shetrua wanakataa. Cheza vizuri, wamepoteza mali, toa pesa kijiko, tikisa kwa kichwa, imekataa kwenda mali ile.
I i. Iyo wala leka eh.
Angalia njia za kupenya,
I.
ni free kick, faida kwa timu ya C3 Sport. C ya tatu wanapata nafasi nzuri ambao wameitengeneza wenyewe, na mwamuzi wa kati anaruhusu waweze kupiga. Pandisha mali, peleka salamu zinakataa kujibiwa. Pesi kijiko,
Ange wende vizuri. Babu je.
cheza vizuri na kabumbu, piga chenga, imekubali. Toa pesi, kabumbu imekataa, bali mali imezama nje.
Hivi leo hii. Hivi leo.
Cheza, lakini mwenda pole
Atoa bishibile. Usabisha asubishi bobile na mpira wewe sawa.
amepandisha mashabiki baada ya sijui alifanya nini. Haya bwana, cheza kule, majaribio, mali imekataa, mali imezama nje, inakuwa moja kwa moja ni goal kick katika miongoni mwa
Leo iwara poro sani changa mpira wote.
marefari hapa nyumbani ambao wanakuwa na jina kubwa. Mwenda pole ni cheza vizuri, hatari katika lango la cheza vizuri, safirisha kabumbu kule, kunakuwa kuna mtu karudisha kabumbu, pandisha vizuri mbele, kabumbu hapo vizuri, lina mlango, ameamua kucheza na golikipa. Golikipa acheza vizuri, toa pasi kwa nambari 2, Takosi cheza vizuri katikati ya uwanja, mali imekwenda ndivyo sivyo, angalia njia za kupitia inakuwa ni ngumu.
I.
Tayari mmiliki umeshakuwa ni wa Central City. Cheza ndivyo sivyo, mali akataka kupita moja kwa moja, Bavo toa pasi kijiko na kumpakulia, weka kama mbele brother, tukimbizane, anakwenda lakini mali imegongwa kijiko na kwenda nje, ni kabumbu ya kurushwa.
Sawa.
Yule ndio kwa maana alinani alipaswa usozini hapo. Wopo.
Cheza vizuri kama imeanza kule. Rudisha katika wa kichwa. Mali inayokwenda faida kwa timu ya tunasafirisha kule,
Hey. Ah, mimi sele kaisa.
lakini kunakuwa hakuna kitu. Cheza vizuri, naoza akautikisa, lakini mali imezama nje. Ni kabumbu ya kurushwa kwa faida ya timu ya
Ila ani ole babu ole babu ole babu katika timu katika ani katika mumo. Kilo animu.
cheza vizuri, mali imepigwa kisigino na kuzama nje. Cheza haraka haraka, kabumbu poteza mali. Njia za panya, mali imefika,
Eh.
mali imezama nje, rusha haraka haraka.
Eh.
Chezea mazambi, mwamuzi mwenda pole anasema kuwa ni free kick. C3 City wana kabumbu, cheza katikati kule kutafuta mtu, kuna mtu, cheza wa kichwa, tuliza kifua vizuri, cheza kisigino, toa pesi maridadi.
Eh.
Cheza ndivyo sivyo, hatari katika lango la Jetro Sport, cheza vizuri, lakini tayari mwenda pole anatuambia kuwa ni offside.
Bashiro ojo bonge.
Ni offside, tafsiri ya mwenda pole. Kipenga kinalia, cheza vizuri, hatari,
Cheza na kipa wetu pole pole.
cheza ndivyo sivyo, cheza vizuri. Nahodha huyu jina la utani anapenda kuitwa J, katikati ya uwanja, cheza vizuri, pesi maridadi, rudisha mali Jeto, nahodha tafuta njia za kupinya, piga chako mali, sio pesi kijiko, mali imefika, cheza, toa njia za kupita inakuwa ni ngumu, tuliza kwa kifua vizuri, safirisha mali, mali imezama nje, ni ya kurushwa kwa faida ya timu ya Jetro Sport.
Shiro la byangene sasa wo. I. I.
Juma, acha kuongea tuangalie kwanza mpira kwanza.
Anakwenda wezi nambari 2, rusha haraka haraka bumbu ile, cheza mali, cheza vizuri, safirisha pesi, piga chenga, imekubali mama mzazi kuzungusha mtu kama pela, kampa kampa tena imeonekana, safirisha vizuri, nahodha Juma kutara kisiki zito, akakataa kupokea ujumbe kutoka kwa nahodha, bado mali inaishi, safirisha kama vizuri kula tayari, imekataliwa na kichwa, cheza vizuri, tuliza kwa kichwa, faida kwa timu ya Jetro Sport, safirisha mali kule,
Katikati mweye. I.
cheza, nasema kuwa ni mazambi, amecheza mtu kuliko kucheza mpira.
Wai, omba mpira hapa, omba mpira.
Ele itenda tenda sola wai. Pela wai lo wai yaul.
Cheza vizuri, faida kwa timu ya Jetro Sport, toa pesi kijiko, lakini tayari mlinda mlango ashakuwepo. Ndivyo sivyo, pigwa fete nzuri kule, imekubali brother.
Waya waya toma ole sawa biyo toma ole sawa biyo.
Cheza vizuri,
La.
nafasi ya kutoa kabumbu inakuwa ni ngumu. Cheza vizuri, piga ndefu sana kule, tuliza vizuri wa kichwa, fika nahodha Dieudonne, cheza vizuri, tafuta watu kikosi, mali imezama nje.
Lobero sana.
Haraka haraka kabumbu nyuma huko, kiweza kupenya, mali imepita hiyo, lakini tayari kibendera line tunasema kuwa ni offside. Anza haraka haraka, lakini mwamuzi anasema kuwa amecheza madhambi. Mpaka sasa bado ni 0-0, dakika 28. Mali imezama nje, ni kona anapata ya pili timu hii hapa ya C3 City. Cheza kabumbu, jaribu, mali imezama nje, ni goal kick. Ameanza haraka haraka, asafirisha mali, ikataka kupita, piga katikati ya uwanja, cheza kwa kichwa, safirisha kabumbu vizuri kule, kwanza kufika nani, cheza vizuri kwa kichwa, wa pili golikipa. Anza haraka haraka huko, uzi nambari 17 mgongoni, kachezea madhambi.
Inapokuwa maji haraka
Mwamuzi mwenda pole anakuwa anatoa mambo zake na kusema kuwa kipara kinawaka moto, na kweli jua ni kali, inaweza ikapanda mpaka nyuzi 85 kwa 80. Cheza vizuri, kata kwa kichwa kule na mlango, safirisha vizuri, offside. Pandisha kabumbu mbele kule, tikisa kwa kichwa vizuri, mali anakataa kupita. Bafo namba 9 amerudi kati, pandisha kabumbu vizuri, mali imefika, yupo vizuri, safirisha kabumbu. Nani wa kwanza kufika? Salamu azipokee, mshike mshike. Tayari mwamuzi anasema kuwa mshike mshike ulikuwa mkubwa sana, amechezewa mlinzi wa timu hii hapa ya C3 City. Cheza vizuri, hatari katika lango la G3 Sport, piga vizuri, golikipa yuko makini, ametuliza kama taki vile, ameanza nyuma kwa haraka haraka, cheza vizuri, toa pesi kijiko, nani wa kwanza kufika?
Wametanya. Ela.
Mshike mshike, mpoteza mali, cheza vizuri, sema zambi. Mwamuzi anasema kuwa tuendelee, flare up, cheza Adama, Kwa pasi kijiko, cheza ndivyo sivyo, batiza kabombo ile imezama nje. Mchezaji yupo chini. Karibu kipindi cha pili, kipindi cha machozi, cha furaha na majonzi. Tayari ni 0-0 timu zote mbili. Pandisha vizuri kabumbu, mali imezama. Kabumbu inaendelea cheza vizuri kwa njia za kupita inakuwa ni ngumu sana, lakini inakuja kuonekana wana moto mkubwa sana timu hii hapa ya C3 City, lakini wanakuwa hawana malengo na goli. Cheza vizuri, piga danadana kwa kichwa, piga mali kijiko. Nani wa kwanza kufika? Ameshakuwepo. Cheza ndivyo sivyo, bado mali naishi.
Katikati hapo.
Cheza kule, pandisha vizuri, cheza kule, goalkeeper amekataa. Nafasi nzuri ambayo Bavo ameipata,
Wala Kizenga.
lakini Bavo ameshindwa kumalizia.
Umwajisha la offside. Na refari tana shishi.
Nafasi nzuri ambayo ameipata, lakini anashindwa kumalizia vizuri Bavo, na inakuwa ni kona.
23. La 23 binta. Na 3.
Umbwele bafata ngoba tuinge champera jamo wana pika lima bino natoka abe tuinge cha ndani.
15
Mwe wa shibundali na poto sawa sawa.
Mimi najua ni
Anapiga malima bino onatoka.
Anakwenda kupiga stani
Abe tuinge cha ndani bino. Mwe wa shi ombyerongi bino.
kona,
Ah, Natasha pana.
pandisha Stani amepiga kabumbu, mali imezama nje.
Na bora ine. Ndi no to molanya onu yolanya onu so mwe ongo wa shi iwa bunda na poto sawa.
Dakika kuna
Unapika lima bino bingi toka no. Obe tuinge cha ndani ukimpira.
anaongeza kule, dakika zinakwisha, tunasubiri mwamuzi aweze kuongeza. Dakika zimekatika, dakika 45 za kipindi cha kwanza, na timu zote mbili zimetoka 0-0. Hakuna mtu ambaye alitikisa nyavu na hakuna timu ambayo imeinua mashabiki. Labda tusubirie kipindi cha pili tuweze kujua nani atakuwa mshindi.
Mpira ule ngobiazo ona.
Bana, asante kwa muda wako. Hii hapa ni HIGUAIN Media, mimi ni J4G na hii hapa ni HIGUAIN Cup.
Sasa ule mwenzake naye ni mzembe.
Cheza vizuri. Mshike mshike bado anaonekana. Shakubatiza mtu kabumbu. Mali imezama nje. Inakuwa ni kabumbu ya kurushwa.
Vumbi no kwa kule vumbi.
Meza haraka haraka, faida kwa C3 City.
Mwende kwa masomo.
Saa 9.
Mwende kwa masomo.
Cheza haraka haraka. Cheza kwa kichwa vizuri. Tembeza kupenya kule. Bado ni ngumu. Safirisha mali. Imezama nje.
Au siwezi hata nikute muko jelo, siwezi chukua tena. Nishamlambisha cha kichwa. Na mwenyewe aliniambiaga nimpongeze.
Pandisha kabumbu.
Alikuwa nani?
Cheza.
Kalumia ule pale alumia. Anaweza kutupa.
Mali imetembea. Ni free kick. Wanaipata
Toa maji kwa timu.
C3 Sport. Cheza haraka haraka. Cheza kabumbu. Cheza vizuri. Njia kupenya na fani ngumu. Cheza na kabumbu. Batiza mtu kabumbu. Mali imezama nje. Cheza haraka haraka. Ni free kick. Kibendera line 1 ameona mwenda pole huyu. Anasema kuwa ni free kick ambayo siwezi kufumbia macho. Cheza kabumbu chini pressure.
Halo.
Wanakwenda kupiga G3 Sport. Free kick.
Salama, mnaendeleaje?
Kipindi cha pili hichi bado ni 0-0. Pandisha mali. Cheza kichwa kuenda ndivyo sivyo. Rudisha tena kule kule.
Mie nipo. Vumbi.
Cheza kabumbu ile, njia za kupenya ni free kick. Nafasi nzuri sana ile. Nafasi nzuri
Nisubiri
kwa wapigaji wazuri.
Wala ningali huku kwetu.
Ni free kick wanaipata G3 Sport. Sidhani kama wanaweza kupoteza nafasi kama na hii, kwa sababu ni nafasi ambazo inakuwa ni chache sana, na wapigaji wazuri wakipata nafasi kama hizo wanatendea haki na
Maji mimi nakupa maji wewe. Hii vyakula ya moto.
wanaleta matunda mazuri kwa timu zao. Subiri tuone wachezaji wa G3 Sport watacheza vipi. Kadi imeonekana ya njano.
Nimechelewa. Ah.
Mita 9 muhimu. Mwamuzi wa kati amehesabu hatua zile kadhaa ambazo zinatakiwa kisheria na kuweka uzio, aidha kuweka tuta
Ya ye sana moja siku kwa mkana hapa.
na kuruhusu kabumbu ipigwe chini kwa chini. Batiza mtu, inakuwa ni kona ya kwanza ya mchezo.
50 na zaidi. Ugile chezi vinyiki wewe.
Kipenga cha moto kinalia, piga chini kwa chini kona, lakini imezama nje, inakuwa haina madhara yote ile.
Kwa timu ya C3 City. Mabadiliko yanaonekana kwenye uwanja, lakini bado amechelewa kidogo. Cheza vizuri, njia za kupenya, cheza mazambi. Mabadiliko
Mwenda pole. Mwenda pole.
ni free kick. Mabadiliko, anaingia 90, anatoka nambari 7. Cheza vizuri, njia za panya zile, toa mali imefika, toa pesa, tafuta njia za kupita, njia za panya zinakuwa ni ngumu. Tafsiri ya mwamuzi wakati anasema kuwa ni madhambi. Free kick faida kwa timu ya G3 Sport.
Waenda mita kule kasikile.
Bado. Kule wameshaenda.
Alishaenda.
Sijawaona.
Nabo kule ngoma draw.
Cheza free kick.
Eh?
Penga cha moto kinalia, ameanza ndogo.
Nabo kule ngoma draw.
Rudisha vizuri Stani Bakora. Safirisha kabumbu. Ingizo jipya hili. Toa pesi ya kijiko. Safirisha mali imekataa kutoka. Safirisha kabumbu kwa ni ngumu. Safirisha mali kuna kuwa hakuna mtu. Bloku imelala kifuani. Cheza katikati. Cheza ball. Safirisha kabumbu vizuri kule, lakini barua imekataa kufika kwa mchumba ambaye anachubiwa. Kutana kisiki kizito. Cheza ndivyo sivyo, mali imezama nje. Ni kabumbu ya kurushwa kwa faida ya timu ya G3 Sport ambao wanavalia jezi ya
Ninunua leo hivi.
Malikia Ubembe. Nikisema hivyo mnakuwa mnaelewa. Jezi fulani hivi ya kijani ambacho kimeiva sana na weupe kidogo. Haya, pandisha kabumbu ile hatari kule, cheza kwa kichwa vizuri, lakini Mafo amechelewa, amekutana na kisiki kizito, bado mshike mshike, wanalalamika, lakini mwamuzi anamwambia kuwa tuendelee. Amecheza kabumbu, amecheza mpira, bado yupo chini. Dakika 12 zimekatika za kipindi cha pili, bado ni 0-0 timu zote mbili. Pandisha kabumbu vizuri, cheza kwa kichwa na mlango yule, bado mali naishi. Cheza ndivyo sivyo, poteza kabumbu, mali imefika, safirisha Bavo, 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 goli nzuri, goli nzuri.
Adika skile. Adika skile.
Bavo anawaita
Mpela wapata refa na wasinyoma ya vile.
tukaa chini.
Mpela wampata nkono. Ana ni ya.
Bavo anawaita njoni.
Eh? Silimpiga kumgongo. Akakatala kusimamisha.
Goli nzuri tu ambao Bavo ameingiza,
Hapa vingine ile viko vinaeleweka. Ile kipata refa.
amewaita
Akakatala kusimamisha.
njooni huku, anawapeleka kati mchezaji Bavo, uzi nambari 15, namba 9 tegemezi. Ni kipindi cha pili, Bavo anawaleta kati, amewaleta kati, Na kuambia brother, lazima mgawe. Tuendelee na kabumbu, watu wamechangamka, lakini tayari Jetro Sport 1 na C3 City 0. Mazambi ichezeka kwa nahodha na haraka haraka, kuna kuchelewesha, pandisha kabumbu vizuri, njia za kupita kule, wanatafuta uanze na nani, mali imezama nje na kuwa ni goal kick.
Wape mpira, wape mpira, wape mpira, wape mpira, wape mpira.
Cheza vizuri, pandisha kabumbu, mali imezama nje.
Sangushikia
Meza haraka haraka kurusha kabumbu, cheza kule wa kisigino, cheza vizuri, rusha haraka haraka kule,
Simekuja na simu hapo.
rusha haraka haraka, cheza vizuri, tuliza wa kifua, safirisha kabumbu. Golikipa amecheza ndivyo sivyo, kidogo aweke maragi jikoni aweze kuyakaanga, lakini alichanganya mwenyewe, mali imezama nje. Maji yamekuwa mazito, ameamua kusafirisha kabumbu kwenda nje. Anaanza nyuma, safirisha katikati, cheza vizuri kwa kichwa, pandisha mbele, Bavo. Njia zile zimekuwa ni ngumu kwa kupita. Tayari kibendera mwenda pole line 1 anasema kuwa offside. Faida kwa timu ya Central City. Kipenga cha moto kinalia, pandisha kabumbu. Tayari Stani Bakora cheza na golikipa, kampa kampa tena, safirisha mali katikati, cheza kichwa, bado mali inaishi. Faida kwa timu ya Central City, safirisha katikati, lakini mlinzi wa Jetro Sport yuko makini, piga ndefu, mali imepita, hatari, cheza ndivyo sivyo, cheza mali,
Wewe mtoto anakuwa kila saa ni
cheza vizuri, chenga imekubali ile njia za kupenya, nafasi nzuri ambayo wanakuwa wanazipata, lakini inakuwa inaleta
Zote mimi zote.
cheza, lakini hali ya uwanja kidogo inachafuka, kimbunga kinakuwa kinasumbua zaidi. Kuna watani wanaitwa Washim Nyaka, wanasumbuaga uwanja kipindi kama na hichi. Cheza vizuri, Stani ametikisa, cheza ndivyo sivyo, arudisha, pandisha, mali imekataa, pandisha vizuri, njeza kupenda Bavo na kabumbu, Bavo amepoteza mali, safirisha mmoja ndefu sana kule katikati ya uwanja, tuliza wa kichwa Stani, vishe kati kule, nahodha cheza kule, imekataliwa na nahodha nambari 5, ni free kick. Mabadiliko tena, wanaanza C3 City, mabadiliko, anaingia namba 20, anatoka nambari 11. G3 City na wenyewe mabadiliko yanaonekana, anatoka nambari 2 anaingia 11.
Taratibu. Ni mbao hiyo.
Mabadiliko yanazidi kuendelea, anaingia 10, anatoka nambari 8, na mwisho anatoka namba 20 anaingia nambari 18. Nahodha anavua kitambaa, anakwenda kukabidhi kitambaa, anavika kitambaa. Nahodha nambari 1 anatoka nje, anaingia nahodha nambari 2, anakwenda kutetea jahazi baada ya kutangulia kwa msumari mmoja wa moto ambao aliingiza Bavo, sukuma kwa kishindo kabisa. Kipenga cha moto, mwamuzi anaruhusu pandisha kabumbu kule, tayari offside line 2. Tafsiri yake anasema kuwa ni wezi wameshaweka tuta. Cheza vizuri, Bavo toa pesa kijiko, mpakulia tena, mshike mshike, inakuwa ni ngumu, anashindwa kuendelea na safari. Cheza vizuri, kontrol imekuwa ndogo, mali imezama. Cheza haraka haraka, Rastaman ingizo jipya hili hapa, uzi namba 20, lakini amebatiza kama imezama nje. Naoza cheza haraka haraka, faida kwa timu ya C3. Cheza mali tayari, ingizo jipya, mali imezama nje, ni kabumbu ya kurushwa haraka haraka, imeshaanzishwa. Madhambi. Dakika 20 za mchezo. Free kick ambayo ameipata nzuri, anaruhusiwa kupiga, piga vizuri kabumbu. Wa kwanza kufika ni goalkeeper. Meza haraka haraka, Daraja la pili mashabiki wanakuwa ni wadogo sana, lakini hatari katika lango la C3 City. Mshike mshike kule mkubwa, bado mali ipo katikati ya uwanja, cheza vizuri kwa kichwa, wamiliki ni C3 Sport, cheza vizuri katikati, kurudisha, cheza ndivyo sivyo, cheza mali, karudisha nyuma kwa kipa, bado mchezaji yupo chini, mpira umesimama kuweza kuangalia, lakini hali ya uwanja sio shwari kivile, kipepo kimbunga kinawa kinasumbua zaidi sana. Daktari anaitwa, lakini mgonjwa ameamua kutangulia kabla daktari kuja kupiga masindano, sijui ameogopa sindano, anakwenda nje. Uzi nambari 8, hatujui kama ataendelea na mpira au safari itakuwa imeishia hapo kwa siku ya leo, lakini mpaka sasa tayari C3 kipaumbele kwa bao moja dhidi ya C3 City. Cheza vizuri kule, mali imekuwa ni ngumu, njia za kupita, anaangalia mshike mshike, piga Rastaman, pandisha kabumbu vizuri, cheza vizuri, safirisha vizuri kabumbu, lakini tayari mwamuzi anasema ni offside. Mabadiliko tena, mwalimu wa timu ya C3 City ameamua tena kufanya mabadiliko makubwa. Uzi nambari 5 anakwenda ndani ya uwanja na namba 9 huyu anakwenda nje, yupo nje namba 8. Namba 8 nilikwambia hali ni ngumu sana, amekwenda kutulia nje baada ya majeruhi. Na tunarudi ndani uzi nambari 5, lakini anaingia kama sio mchezaji vile. Cheza vizuri, pandisha kabumbu ile, wa kwanza kufika Stani anashindikiza kabumbu kule, golikipa akicheza vizuri Kitungano, kamwangalia nani Stani, rudisha katikati, uzi nambari 16, 18 kumradhi, kupatia uzi nambari 5. Block imekuwa ndogo, mali imezama nje, nikaumba kurushwa haraka haraka na timu ya C3 City, ameanza nayo cheza samani free kick, ameanza haraka haraka katikati ya uwanja, safirisha kabumbu ile, kuanza kufika ni kipa, jaza kupita na oza, piga kabumbu vizuri, bado mali ni ngumu, mali imezama nje. Ameanza vizuri, tozi nambari 12, pandisha vizuri kabumbu, mali imefika, lakini imekuwa ni ngumu kupenya, kisi kizito kimeshakutana na kabumbu ile. Cheza vizuri, ameanza katikati kwa namba 2, amepoteza mali mchezaji wa C3 City. Naoza mali imezama nje, ni kabumbu ya kurushwa, imerushwa haraka haraka, faida kwa timu ya G3 Sport. Cheza vizuri, kabumbu imekataliwa, cheza haraka haraka, cheza mazambi. Tafsiri ya mwamuzi anasema kuwa ni free kick faida kwa timu ya G3 Sport. Ameanza fupi kule, kisha safirisha mali ile tayari katika lango la pandisha mali kule, inakuwa ndefu zaidi, kabumbu imepita na kuzama nje.
Goal kick kabla ya kutegwa. Masa vizuri nyuma, pandisha kabumbu, mali imezama nje. Cheza vizuri. Dakika 25, 28. Piga ndefu sana kule, mshike mshike, bado Mazambi amependeka, nasema ni block. Cheza haraka haraka, pandisha vizuri, cheza kichwa kule, mimi mlango anakaa hata Mazambi, mchezaji yupo chini. Subiri tuone mwamuzi atasema nini, atafanya nini. Yupo chini, sidhani kama ataendelea. Daktari anaitwa baada ya kuona hali ni nzito.
Ilikuwa sita ingi.
Madaktari wanaamua kumtoa nje baada ya kuona hawezi akaendelea, na kabumbu huku inaendelea. Cheza vizuri nahodha na kabumbu, safirisha kabumbu, piga ndefu sana kule.
Eli ye.
Nahodha huyu ingizo jipya Elia, cheza vizuri, piga kabumbu, mali imezama nje, ni kabumbu ya kurushwa, faida kwa timu ya C3 City. Cheza Rasaman, cheza mali, faida kwa G3 Sport na kabumbu imeagiza katikati kule, na kuna mtu ingizo jipya ili cheza vizuri, pesa ya dhahabu, angalia njia za kupenya kule, peleka barua imekataliwa kujibiwa, pandisha mali, bado mali naishi, pandisha Stani kacheza kwa kichwa, yupo chini, lakini mwamuzi anaambia hakuna kitu.
Agiza mbele.
Baada ya Stani kwenda chini, mwamuzi ameamua kustopisha kabumbu kwa muda na kwenda kuangalia afya yake inaendeleaje, ataendelea na kabumbu au la. Mchezaji huyu ambaye alikuwa akitafutwa na timu ya Manakal, lakini sijui alishia wapi kwa dondoo hizi za kumtafuta Stani Bakora.
Na vile vile kuna timu ambayo ilikuwa ikimtafuta jirani yao wote, sijui ilishia wapi au mkataba uliongezeka, hatujui. Kimbunga hatari katika lango la G3 Sport, cheza vizuri mali katikati kule, mali imepenya hatari, bado wanayo mali C3 City, pandisha danadana, mali imetembea na kwenda nje, ikaombea kurushwa.
Suma ndio.
Ameanza haraka haraka, cheza kichwa, mali imetoka, ni kona wanaipata,
Komite. Komite. Komite.
wanapandisha kona,
Kumbe kutukamaliza mapema.
pandisha kona vizuri kule, hatari wa kwanza kufika golikipa Kitungano, pandisha ndefu sana kule, namba 9,
Oli.
cheza vizuri kabumbu, msoa pesi ya dhahabu, pandisha kabumbu kule, nani wa kwanza kufika? Tayari mna mlango mzoa debe kata K yule, cheza vizuri kabumbu, bali imezama nje, ni kabumbu ya kurushwa.
Pana machenga machenga lo. Obosoba chosha duwinos. Bro. Ya chosoba na chosha duwinos shi yala chele chanos.
Cheza vizuri,
Osoba chosha duwinos. Chosha duwinos. Ajosoba na. Leka leka lo be kan.
narusha kimakosa kabumbu ile,
Ili yela echele echa mbele nos.
au ni offside? Tafsiri ya mwamuzi. Piga vizuri kabumbu ile, block milala kifuani, nahodha bado kimbunga kinasumbua. Cheza vizuri
Haraka.
Rashid, piga ndefu sana kule, nani wa kwanza kufika? Tayari beki amefika na kuchezea mali ile. Mabadiliko, anatoka uzi nambari 16
Oshi leka leka lo ngishile chosha duwinos sukuma sukuma.
anaingia uzi nambari 6 mgongoni, mchezaji huyu hapa wa G3 Sport anakwenda pambania dakika ambazo zilizosalia na dakika 80 za mchezo. Cheza vizuri mezani ni Samu, mwamuzi ni Natasha, kama unavyomuona mwanadada ambaye anajiamini sana kwenye kazi yake. Hatari katika lango la G3 Sport, cheza vizuri kule, Kisungano katafuta mchezaji, cheza vizuri,
Mbele. Toyo toyo mbele no mbele.
cheza vizuri, kamtafuta namba 9, pasua vizuri, tayari ni offside. Kibendera mwenda pole line 1 anasema kuwa umeshaweka tuta brother.
Bado anaonekana Mazambi imechezeka. Cheza vizuri. Cheza vizuri, safirisha mali vizuri, imefika tena peki kisiki, mali imetoka ni ya kurusha kwa faida ya timu ya na mashabiki wa mauzo pede wanakuwa wanawasili kwenye uwanja kuja kushuhudia chuano hatari kule. Cheza ndivyo sivyo, mali imezama nje. Golikipa anaanza haraka haraka chini kule kwa stari, pandisha kabumbu cha uwanja, safirisha mali fika, cheza vizuri tayari. Line 2 mwenda pole anasema kwa offside. Anaanza haraka haraka, cheza cheza vizuri, mali imetembea, wa kwanza kufika goalkeeper anaanza haraka haraka sasa katikati ya uwanja, safirisha kabumbu, nafasi nzuri, lakini kisiki kizito imefika na kucheza mali ile inakuwa ni kona.
Master Mawani. Haujaenda kujiwasilisha kwa pota.
Cheza vizuri, pandisha kabumbu kule kule, kwa kuna mtu ingizo jipya ametoa pesi nzuri, lakini cheza ndivyo sivyo. Cheza vizuri, imezuiliwa kabumbu katikati ya uwanja. Rastamani toa pesi, lakini kuna kutana yes, cheza vizuri katikati ya uwanja, lakini kibendera mwenda pole line 1 anasema kuwa ni offside. Cheza vizuri nyuma huko
Sasa kwa nini hujatumia mama?
na cheza vizuri before tafuta njia za kupenya. Rastaman anakuwa kisiki kizito, Mazambi chezeka, faida kwa timu ya badilisha ndefu sana kule, hatari. Mali inatembea vizuri, cheza kisigino, Stani Bakora safirisha kabumbu, block imelala, cheza ndivyo sivyo, hatari katika lango la Central Sport. Mbio imekuwa ni ndogo sana, Ingizo jipya hili hapa, lakini linakuwa
Jamani na mbio li.
speed no offside. Cheza vizuri nyuma, anaangalia kupandisha ndefu sana,
Wewe kunguru afugiki, kwa nini hujatumia?
Cheza ndivyo sivyo.
Bravo amtegea, anaiana, wanasema kuwa ni kabumbu ya kurushwa. Arusha haraka haraka kule, kata kwa kichwa, safirisha kabumbu, nani wa kwanza kufika? Cheza vizuri, angalia njia za kupita, cheza kwa kichwa, safirisha kabumbu vizuri, kisha katikati, cheza vizuri, pandisha mali vizuri kule, hatari katika lango la C3 City, safirisha kabumbu ile, mali imetembea. Dakika 3 zimeongezwa baada ya dakika 90 kukatika za mchezo. Mwamuzi wa kati ameongeza dakika 3 za kumaliza mchezo. Cheza vizuri Rastaman na kabumbu. Rastaman njia za kupenya, poteza mali, cheza katikati kule, cheza mazambi, ni free kick faida kwa timu ya C3 City. Benga kinalia, andisha kabumbu, njia za kupenya inakuwa ni ngumu, pandisha vizuri. Ni free kick ambayo wameipata timu hii hapa ya C3 City. Kipenga cha moto kinalia, pandisha free kick wa kwanza ni golikipa kwa makini, ametulia nao Kibu kila Kibu ameanza kule kwa Bakora, cheza vizuri, njia za kupenya na kwa ni ngumu. Rastaman ingizo jipya hili, piga chenga imekubali, njia za kupita imekuwa ni ngumu, kusafirisha kabumbu ile, lakini tayari Kibu ameshakuwepo. Kaa chini.
Nini Onesmo? Jezi. Inafanya
Anataka ya mkubwa.
Nimite.
Bado yupo chini Kibukila, daktari hajaitwa,
Boro inaisha hapo hapo.
anaweza akamalizia dakika zote hapo hapo
Boro inaisha.
alipolala golikipa. Daktari anaitwa kwenda kutoa matibabu, na tayari dakika 3 za nyongezo zimekatika. Tunasubiri kipenga cha mwamuzi kuweza kumaliza mechi. Yupo chini golikipa, anauliziwa na mwamuzi wakati utaendelea au la. Tayari daktari ameshakwenda. So golikipa anakwenda nje. Tafsiri ni kwamba maji ni mazito kuliko unga, na anaamua kutoka nje. Golikipa mwingine
Unasemaje mzee wangu?
Unasemaje teknisie?
Ah, tupo.
mabadiliko,
Umeshachukua kiatu.
dakika 5 za golikipa haidha 10, na huku dakika ziliongezwa ni dakika 3, sijui itakuwaje. Anakwenda taratibu kama hataki, na mabadiliko yanaonekana haraka haraka.
Kana shire. Wagombesha kuna kama sekunde tu. Oa. Kuja basi hapa.
Anatoka nje Kitungano.
Ya kwanza waliramplasia wachezaji wawili, wakatoa mmoja tena wakatoa mwingine mmoja. Sasa inakuwa wapi?
Natasha. Anaplasa mara ngapi?
Aliingiza wa kwanza wawili, akaingiza umoja, wanaingiza mwingine umoja. Tena na kipa tena ataingia. Remplacement gani?
Kipa yuko tofauti na wale wengine, aweza kacheza bure.
Sasa remplacement na kipa kumbe kureno inakuwa kama kina wanakuwa lenea tu.
Kama wanene. Waisha.
Sasa basi ndio tano huyu. Uliingia batatu, ukaingia umoja.
Muliingiza wawili.
Watatu.
Wawili.
Ona abimiusu wewe nenda kule na wewe uende kule.
Watatu. Watatu.
Mwe muliingiza wawili mbele, sisi tunaona.
Tugombani mara tatu, si ndio hivyo? Mara kwanza, pili, ya tatu na banaingia.
Muliingiza wawili, mkaingiza umoja.
Mabadiliko,
Si muliingiza wawili.
Kitungano anakwenda
Watatu.
Kwa nini wapanze?
nje, anaingia kipa uzi nambari 1.
Tena mkatoa mwingine jamaa. Sisi nani? Unaona mtu atakuwa pale kwa remplacement tuko naona hapa.
Bana mansione huko batangalia huyu watano.
Banaingiza wawili.
Batangalia huko huyu watano.
Banatoa umoja, banaingiza mwingine umoja.
Waulizia hao ndio wataongea. Wameingizwa
Natasha. Mko nafanya vitu iko tofauti.
Yaani tabia
Dakika
Watu wapi? Kumbe mko naacha hiyo nani mula tatu ya kukombolesha, mko naacha watu wa kukombolesha tu waeneze wale watano. Waeneze tu.
cheza vizuri, anaangalia njia za kupenya, pandisha kabumbu, lakini tayari mwenda pole. Line 1 anasema kuwa ni offside.
Mimi nishaga waambia marefari hapa kambini kwetu. Usiwe unabonyeza bonyeza kushika dakika. Hivi visababisha warefari wengi wanapigwa kwa sababu sisi mashabiki wenyewe hatuweki vena kubonyeza dakika.
Halo.
Bado mimi naendaga tu
Cheza vizuri,
Halo.
unaisha.
Oh.
Unajua wai wengi miaka nyuma walipigwa pigwa sana kwa sababu ya watu wa nani.
cheza vizuri katikati kule,
Nini nipo uwanjani mzee?
Mchezo kidogo lakini wewe unaonekana ulichezesha vizuri na ukanyosha amani.
mshike mshike,
Na ndio maana nani alikosa kitu hapo.
cheza vizuri, hatari katika lango la, cheza vizuri, njia za kupita kule inakuwa ni ngumu.
Huyu nani Andre na
Nimekaa pembeni mwangu mtu ananipigia nataka siko sitaki sauti.
Ni kabumbu ya kurushwa. Dakika 3 zimekatika, hizi hapa zinakuwa dakika za mwamuzi mwenyewe.
Oya oya tangugombesha batatu hakibazo.
Cheza vizuri, pandisha mali katikati kule, Nani wa kufika? Na kabumbu imekwisha, dakika 90 zimetosha. Pilato wa mchezo anasema kuwa tayari muda wenu umekwisha na muda wa kufidia umekatika, lazima tukutane kipindi kingine bana. Hii hapa ni HIGUAIN MEDIA, mimi ni J4G kuletea matangazo ya moja kwa moja kutoka hapa hapa kwenye uwanja wa Young Boys.
HIGUAIN MEDIA, burudani kwa wote.